Tafuta neema ya Mungu ikufunike. Tafuta neema ya Mungu ikuongoze. Tafuta neema ya Mungu itangulie mbele yako. Tafuta neema ya Mungu. Kwa nini? Itakubeba hata nyakati za machozi, bado utaona kuna fursa. Itakubeba hata wakati umeachwa, hata wakati umetengwa, hata wakati ambapo ndugu wote wako kinyume na wewe. Neema ya Mungu inaweza kukuhifadhi nyakati za shida. Ukishikwa na bosi, kuna siku atakuachia. Ukishikwa na mzazi, kuna siku atakuachia. Ukishikwa na mwenzi, kuna siku atakuachia. Tafuta neema ya Mungu ikushike. Wakati fulani tulikuwa tunaomba kazi zaidi ya miaka 10 iliyopita. Tulikuwa tunaomba kazi, kuna kazi ilitangazwa, ilipotangazwa ile kazi na sisi tukaona kwamba tuna qualify kuweza kuomba ile kazi. Na tukaenda, na ashukuriwe Mungu kwamba mkurugenzi wa lile eneo ni kwamba tulikuwa tunafahamiana naye, alikuwa ni miongoni mwa watendakazi ambao tunatumika nao shambani mwa Bwana. Kwa hiyo ni kwamba tukaenda kwake tukamweleza kwamba tuna hiki na hiki, akatazama qualification akasema, kabisa hapa hamna shida na nini na nini, akatupa maelezo mazuri na nini, tukamsikiliza vizuri na tukatoka pale tukamshukuru Mungu kwamba yani tumekutana na mtu ambaye yani yeye amemaliza shida tuliyokwenda nayo kwake. Tumeenda na shida kubwa, kwake imekuwa ni nyepesi. Alafu nini kikatokea? Tumekaa nafikiri kama siku ya pili hivi, tunaona kwenye TV breaking news, yule mtu amekufa ghafla. Amekufa na matumaini yetu. Amekufa na vyeti vyetu. Amekufa na furaha yetu. Tafuta neema kwa Mungu ikubebe. Kwa nini? Mungu atakuweko, alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo.